Sasa sema God, Mungu sasa.
God, Mungu,
Unajua Mungu pia anakuwaga na internet kama vile sisi tuko na WhatsApp, Insta na Twitter na Telegram, naona. Sasa Mungu yeye social media yake inakuwaga ni world, dunia, unaona. Sisi ndo huwa tunakuwa ni followers. Sasa huwa si yeye ndo anatucontrol. Lakini zile virus yenye imeingia kwa hii social media ya Mungu, mi hukaa nikafikiria, naona kama siku moja Mungu ataamua atuerase, unaona, atufute kabisa followers wote tuishe, unaona, ndo arestart tena hii social media yake.
tufutike kabisa.
Juu sasa ni kama imeingiwa na virus. Mi kitu yenye huwa naomba ni siku yenye Mungu ataamua kurestart dunia, wale Adam na Adam asimtengeneze mzungu, amtengeneze Mchina, unaona.
Mchina.
Juu sasa ndo akitoa mbavu yake akimpatia Eve, wakikuwa Wachina, yule nyoka hawezi kuja kuwadanganya, unaona. Ana flow hawezi kuja kuwadanganya wakakula ile tunda, unaona.
Eh, kana flow
Before awadanganye watakuwa wamekula, juu ile ni mboga ya mboga.
mboga yao
Hata wewe hawezi kubali mboga ikudanganya, si ndio?
kweli,
Sasa imagine wazungu alikubali kudanganywa, kama Yesu pia yeye angekubali ageuze mkate mawe ikuwe mkate, nadhani binadamu tungesurvive aje? Kama imagine mimi ukuje nikukopeshe 1 million alafu ukatae kunirudishia, wadhani ningesumbuana na wewe? Mimi ningekuwa narauka tu na chai asubuhi juu nyumba yako umejenga na mkate. Baada ya wiki moja nimekula foundation yote, wiki ya pili nimekula milango na madirisha na hakuna kitu utanifanya. Lakini Yesu alikuwa na akili, akili mtu wangu.
akili
Ndio maana mimi nasema Mungu akiamua tu aerezi dunia, Adam na Eve wakuwe wa China, ama unaonaje? Kana flow na achana nayo.
kweli, kana flow.